Likiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya waliopotea. Tunazungumza na wakimbizi wawili kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Mkimbizi mmoja kutoka DRC anaweza kuwasiliana na familia yake kwa njia ya simu, ila hawezi kurudi nyumbani kwani maisha yake yako hatarini. Huku Adam Amar, mkimbizi kutoka Sudan, hajui familia yake iliko kwa takriban miaka 18 sasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba shirika la ICRC na Msalaba Mwekundu limejaribu kupatanisha familia zilizotoweka.
Ndiyo taswira kutoka angani. Kaunti ya Turkana, kaunti pana zaidi nchini. Bila shaka mandhari yake ni ya kuvutia mno. Hapa ni chemichemi ya mila na tamaduni. Kaunti hii ni makazi kwa zaidi ya watu 900,000. Ufugaji ukiwa kitega uchumi kikuu kwa wakazi. Kilomita 137 kutoka mji wa Lodwar tunawasili katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, makao kwa wakimbizi zaidi ya 300,000. Hema hizi ndizo nyumba zao. Biashara imenoga hapa. Wakimbizi hawa wametoka mataifa tofauti tofauti barani Afrika, ila kilichowaleta hapa ni kiu ya amani na usalama. Licha ya afueni hiyo, hata hivyo, bado wanaishi na matumaini kuwa wataweza kupatanishwa na familia zao. Katika pitapita zetu tunapatana na Faustina ambalo sio jina lake halisi. Faustina ni yatima kutoka taifa la DRC. Alilazimika kukimbilia kambi hii mwaka 2017. Historia yake si ya kukimbia kwa sababu ya vita vya kitaifa, bali vita vya kifamilia.
Lakini wazazi yangu kukufa, kumbe barua yenye babangu aliacha juu ya mashamba, mimi ndo alikuwa ameniacha nitasimamia hiyo mashamba yenye alikuwa ameacha. Sasa wandugu zake hawakufurahia hiyo kuona venye wameniachia hiyo mashamba. Venye hawakufurahia ndo ikaleta sasa kuvurugana kwa familia. Wakaanza sasa kunitafutia afadhali waniue wabakiane hizo mashamba.
Usiku mmoja giza lilipogubika nyumba yao, jamaa zake waliwashambulia, na hapo ndipo Faustina aliyekuwa mlengwa mkuu alilazimika kutoweka, na ikawa mara ya mwisho kuonana ana kwa ana na ndugu zake watatu.
Sasa kufanya hivyo ndo nikaona wandugu zangu wakaona hivyo. Ilikuwa ni usiku, wakatuingilia kwanza kwa nyumba. Kutuingilia kwa nyumba tukapoteana sasa hivyo, kila mtu akakimbia kivyake. Hatukupatana tena. Ni mzuri kabisa, ni mzuri sana.
Tunalazimika kukatiza mahojiano yetu kwa muda, kwani Faustina anataka kupokea simu hii.
Ni mzuri kabisa, ni mzuri sana.
Ni mawasiliano anayoyaenzi mno. Kwa miaka 4 sasa, Faustina ameweza kuwasiliana na ndugu zake kupitia simu baada ya kikundi cha kimataifa cha Msalaba Mwekundu kutuma arafa kwa ndugu zake ambao walijibu baada ya miezi 4. Na sasa wanaendeleza mawasiliano ambayo bila shaka yamekuwa nusu ya kuonana.
Yenye naweza fanya nisirudi nyumbani ni kuona bado hiyo kesi wa ndugu zangu nilijaribu kuwasiliana nao juu ya hiyo mambo, nikamwambia mimi natamani hata nirudi nyumbani, lakini wa ndugu zangu walikataa, walisema afadhali hata sisi tusikupoteze, lakini kama sisi tutakufa acha tu nani watufuatilie, lakini sisi acha wewe ukae tu huko.
It's the responsibility of the authorities to clarify the fate and whereabouts of missing persons in line with their obligations under international human rights law and, in case of armed conflict, international humanitarian law.
Amar Adam mwenye umri wa miaka 37 anatembea kwa ustaarabu, kila hatua ikimkumbusha safari yake ya kufika katika kambi hii. Adam alikuwa na umri wa miaka 16 pekee alipokimbia kutoka mjini Darfur, taifa la Sudan, mwaka 2004, wakati ambapo taifa hilo lilikabiliwa na vita vilivyoanza mwaka 2003, pale ambapo kundi la Sudan Liberation Movement na Equality and Justice Movement walishambulia serikali ya Sudan.
Ameanza usiku. Usiku hawa amekuja na round ma kijiji yote, ndio maana kila mtu ukianza kutoka na shutu.
Adam aliwasili katika kambi la Kakuma mwaka 2008 alipoidhinishwa kuwa mkimbizi halali. Ijapokuwa anaishi na ari ya kusaka familia yake, maisha yake ni mazuri hapa kwani anaweza angalau kukata kiu. Akituarifu kuwa tamba la maji lilikuwa adimu mno.
Natafuta familia yangu mpaka napata, kama hajapata bado naongojea wakati yeyote, labda ukipatikana pia nashukuru.
Shirika la kimataifa la Red Cross ICRC pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu nchini limeleta nuru ya matumaini kwa Adam kupitia mfumo wa Restoring Family Links unaopania kuwapatanisha wakimbizi na watu waliotoweka na familia zao.
I've managed to handle over 3,000 tracing cases, almost 3,700 tracing cases, and we have managed to reunite hundreds of families, and currently these families, they are maintaining family links also through our RFL program.
We strongly believe that families not only need to know what happened to their beloved ones who went missing, but also they have a right to know. And this is what we will stand for, the ICRC. We would do anything possible to facilitate the search of the missing persons.
Kwa wakimbizi milioni 48 ulimwenguni, siku hii ya kuwakumbuka waliopotea inawapa motisha kuwa siku moja wataweza kupatanishwa na jamaa na hata rafiki zao. Elizabeth Atieno, TV47.
Naam, asante sana